Vijana hoye! Machakos hoye! Masaku hoye! Wamama hai! Akamba baitu mwasio mwasio inge. Asanteni, nimeona mmefika kwa wengi, mmefika kwa wengi. Sasa baba amerudi tena, kuna furaha. Leo tumerudi na sababu tofauti. Mara mwisho tulipokuwa hapa nikuja nikapiga mbio la mgambo, sio? Sasa nimerudi kusema tuko katika kipindi cha lala salama. Imebaki siku 9 peke yake, Wakenya wanakwenda kwa debe, sivyo? Lakini nawaambia nyinyi ya kwamba hii uchaguzi wa 2022 sio 2017, sio 2013, sio 2007. Kuna tofauti kubwa sana. Wakenya tayari wamekuwa na ukombozi mara mbili. Ukombozi ya kwanza ilikuwa 1963. Kabla ya hayo mimi nilikuwa mtoto mdogo, tulikuja wakati hiyo ndio wale waliofungwa wa Kapenguria waliwachwa huru. Sasa tulikuwa tunaleta bwana mzee Paul Ngei nyumbani, tukapitia kule Tala, alafu tukaenda Kangundo, kesho tukakuja hapa Masaku, kukawa hapa mkutano kubwa kabisa. Hapa ni Paul Ngei aliongea juu ya mambo ya mashamba wakati ile, akasema sisi tulifungwa kwa sababu ya mashamba. Na mashamba ni haki yetu sisi zote kama Wakenya, mpaka tupate mashamba yetu. Akaimba namna hii: mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu, mashamba ni haki yetu hapa Kenya. Nchi ilikuwa imewaka, ndio Bwana Ngei akaitwa Bwana Mashamba. Sio kunyakua mashamba, alikuwa anapigania mashamba ya Waafrika. Naona haya, wakati hiyo Waafrika wote waungana kama kitu kimoja. Hiyo moja ya Wakenya ndio ikalazimisha mzungu kutoka na ikaleta uhuru. Ukombozi wa kwanza 1963. Sawa? Baada ya haya kukaja utawala ya kidhulumu na kimabavu ya chama kimoja, Second Liberation. Sasa hiyo ilikuja na uchaguzi wa 202 ikambaye ilizaa katiba mpya ya 2010. Sio hiyo? Sasa hii ya tatu, ukombozi wa tatu ni hii ya 2022, na hii ni ya Economic Liberation of Kenya. Economic Liberation, Third Revolution. Sawa sawa? Hiyo ndio ukombozi ya Azimio la Umoja. Sasa mimi sitaki kuchosha kisa nyinyi leo kuambia nyinyi mpango ya Azimio, 10 point agenda. Tume mambo ya pesa mfukoni, kazi ya vijana, mambo ya ufukara, mambo ya ukulima, mambo ya viwanda, baba care, yale yote. Yale yote nyinyi mnajua. Nataka nikueleze nyinyi ati tuko tayari, tunajua tuko na adui watasa wanne wakubwa. 1963 walikuwa nasema adui watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini, yani ignorance, poverty and disease. Sawa? Lakini tangu wakati ile mpaka sasa hawajaweza kumaliza hao adui watatu. Kwa sababu gani? Wanne alitokea, inaitwa ufisadi. Sasa ziko wanne, sio? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa?
Tusipoua ufisadi, hatuwezi kupigana naye adui watatu hao. Maana yake ufisadi inatoa mali kwa mfuko ya umma na kwa mfuko ya watu binafsi. Kile ufisadi. Ufisadi. Nyinyi hapa mnalipa ushuru kila siku. Mama akienda kwa duka pale anunua chumvi, ametoa ushuru. Sukari ushuru. Mkate ushuru. Unga ushuru. Mafuta ushuru. Coca-Cola ushuru. Sigara ushuru kubwa. One for the road ile ndani yake. Hiyo ni pesa ambayo wanarogota kwenu kila siku, mpende msipende, pende msipende. Lakini hiyo pesa ikishangia ndani ya hazina kule, wanaenda wanapora, wanapora, wanaenda na wanachota, ni wanaweka kubeba kwa gunia. Uhuru aliambia nyinyi ya kwamba kila siku wanaiba bilioni 2. Bilioni 2 kwa mwaka moja inakuwa bilioni 700 na kitu. Tuelewana vizuri? Ndio sababu tumesema wakishabeba kutoka kule, anakuja naye kwa gunia. Anakuja kwa vijana sasa. Nataka kupiga rambe kwa vijana. Kikundi ya vijana milioni 5. Kikundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Ya kanisa, sio? Kila mwezi yeye anatumia shilingi milioni 100 kwa harambee, mshahara yake ni milioni 1 na 200 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Natoka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Umeona? Sasa umeona jana mahakama ilikata kesi huko ya kwamba naibu wake, running mate yake, anaitwa nani? Anaitwa nani? Ile shilingi milioni 200 ambayo ilikuwa ameshtakiwa alikuwa ameiba kwa bagi yake, mahakama imesema hiyo ilikuwa ni mali ya umma, ikasema hiyo pesa irudi kwa umma. Sasa anasema atakata rufaa, lakini hiyo inaonyesha kwamba sasa Ruto hana running mate. Maana yake under section 6 ya katiba huwezi kusimama kama rais au naibu rais kama wewe uko na hatia chini ya section 2 ya katiba yetu. Kwa hivyo mbele mahakama ya wananchi hapa Machakos tunataka kusema ya kwamba bwana, tupate resolution hapa ati bwana Gachagua ajiondoe kwenye kinyang'anyiro ya urais ya taifa la Kenya. Wangapi wanasema namna hiyo? Nione mkono yenu. Hiyo inamaanisha ya kwamba bwana Ruto hana running mate. He has no running mate. Because his running mate has been found guilty of one of the serious, most serious economic crimes of the country. Sasa anasema atakata rufaa, na kabla hajakata rufaa, he is guilty as charged, sivyo? Kwa hivyo siajiondoe. Lakini muhimu zaidi tunasema kabla sijaua hii adui ya ufisadi, hatuwezi kupata ile economic liberation. Yale yote mpango tunataka kufanya hawezi kukamilika kama hatujamaliza mambo ya wizi ya mali ya umma, ufisadi, ufisadi, ufisadi. Sawa sawa. Ndio sababu tumerudi hapa. Jana tulikuwa kule Nakuru, tukakata kwa kauli moja ya kwamba ufisadi tutaua, na hiyo tutaua na kura yenu ya tarehe 9 mwezi ujao. Sawa sawa. Hii kura ambayo tutakwenda kupiga ni kupiga, tunamaliza nayo ufisadi, tunaingiza serikali ya kwenda kusafisha kila kitu ya baba na mama. Wangapi nasema ndio? Nyoni mkono yenu sasa.
Kwa hivyo jana tulianzisha movement ya firimbi inaitwa Rauka. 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 Kwa Kiswahili Rauka meaning nini? Amuka, amuka mapema, yaani alfajiri. Rauka mapema kwenda kupiga kura. Sawa sawa? Sawa sawa? Hiyo ni Firimbi movement. Mko tayari kuungana mpige movement?
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba,